Ukifika huko uko na nyonyo mkubwa, unamwambia nyonyesha hiyo nyoka. Ukinyonyesha nyoka matiti yako, utakuwa na uzima.
Hapana.
Wengi wanafika hapa Kenya wanakufa. Unajua
Mhm.
Si ndio?
kuna matanga yanaweza kuwa mahali mtu aseme usihudhurie, na ukihudhuria utapata shida kwa njia.
Mhm.
Hiyo kitu John hujaiona.
Mhm.
Watu wanaenda matanga na wanakufia wote kwa barabara. Kuliko ukatalia hii moja uendelee kujifinya finya tu namna hii.
Mhm.
Hii moja hii.
Na pasta hawezi fanya hiyo kazi.
Si ungeenda huko kuliko kuniita.
Mambo vipi? Rada ni Johncenasilver, kawaida yetu ni kama kawaida. Make sure umesubscribe. Alafu usisahau kulike na kucomment. Asante. Mambo vipi? Rada ni gani? Johncenasilver, na kawaida yetu ni kama kawaida. Ukinicheki, hii inaitwa The Silver Fashions. The Silver Fashions. Kama unahitaji luku kama hii, hii hiko. Cameraman una zoom? Zoom viatu bana. Viatu 4K peke yake. Viatu 4K. Trouser 1200. This tunauza wholesale bana. Boxer 300. Tukikuja huku hii nimesahau bei, wenye wako duka ndio wanajua. Hii nayo ni 3K, lakini tutakufanyia bei ya mkulima. Ukipiga simu negotiable hii. Tunaanza na 3K lakini 25 unapewa. Ne kawaida yetu ni kama kawaida. Nipigie simu kama unahitaji. Za wanawake pia ziko 0704 315 459. Tuna deliver countrywide. Narok tuko, Kisii tuko, Kisumu tuko, Kitale tuko, Nakuru, Nairobi. Na kawaida yetu nawaambia ni kama kawaida. Habari yako mama?
Nzuri sana.
Uko poa kabisa?
Niko poa sana.
Umesema tukufikie, tumekufikia.
Asanti sana kunifikia.
Karibu.
Nashukuru sana kwa kunitembelea kwenyu. Naona kama mtanisaidia kwa mambo mengi hapa. Mimi ni mama, niko na watoto wanasoma. Nafurahia sana kukuja kwenyu, mtanisaidia mambo mingi.
Ndio.
Kufikia wakati huu mimi nafanya biashara lakini si hainifaidi vizuri kwa sababu ya school fees imekuwa nyingi. Nikiangalia hata watoto hawapati chakula vizuri, hata sabuni ya kuoga. Lakini nashukuru kwa sababu mmekuja, yote yatakuwa sawa. Na ninafanya biashara ya kuuza scraps, yani bangalia, scrap, bangalia.
Bangalia.
Yani nashangaa sana vile ambavyo mwanaume na familia yake anaweza kuja hapa akakuja ati anataka
Halo bwana John.
Jambo jambo.
Kwa salama lakini.
Niko mzuri.
Mzuri sana daktari.
Naona uko na pesa.
Shilingi 10.
Hii hainunui kitu saa hii.
Hii ni 10.
Ai, dada yangu. Nimefika.
Asante sana daktari.
Kwa salama.
Niko salama.
Ulisema nifike huku niangalie maneno yako kidogo.
Uangalie maneno yangu kidogo. Mimi niko hapa ninafanya biashara ya scrap, lakini mwanaume anakuja hapa kununua scrap yangu, anatoroka na pesa.
Ni Mkenya ama ni wa Uganda?
Ni wa Uganda. Ananiachia certificate ya form 4
Certificate ndio malipo.
Yake.
yake, ananiachia certificate ya form 4 na form 6. Sasa nauliza daktari, siwezi tafuta nayo, kila mahali nikienda anasema hakuna kazi ya certificate ya Uganda.
Unaweza tafuta nayo kazi.
Na ni majina yake.
Olivia Bwire.
Hiyo ni ya mwanamke, unaweza tafuta nayo kazi dadangu.
Sasa nataka nyinyi daktari, nimekimbia kwa waganga, nimekimbia kwa kila mtu anisaidie, lakini sioni usaidizi. Wewe unaweza nisaidia aje?
Unasema scrap yako ilienda akakuachia certificate.
Alienda na scrap yangu ya yenye gharama shilingi 4,000 akaniachia certificate.
Naonyeshwa hapa atarudi tena kukuibia.
Atarudi tena kuniibia.
Anangoja ngoja, hata si yeye lakini atatuma watu wake. Unajulikana, unachanganyika, yaani unakorokwa kidogo, we pesa imeenda.
Sasa si akirudi ataiba ng'ombe yangu.
Yaani hesabu ndiyo inakulemea ama nini?
Sielewi vyenye yeye anafikiria, lakini hizi ng'ombe ni zangu.
Na hizi ng'ombe ni zako?
Lakini mtu amejipanga, sio ati ni kitu tukulaumu wewe. Mtu ako na dawa, sio wewe peke yake ameibia.
Sasa naomba daktari, si naomba usaidizi wako.
Nataka kumkomesha. Anajipanga, hata hii wiki itaisha utamuona. Na nataka tumkamate.
Asante sana.
Akikuja hivi hiyo ukora anatumia, akifika hivi We nipigie.
Asante sana.
Ama nitakwambia vile utafanya.
Natamani sana ashikwe ili na mimi aniachilie nifanye mambo yangu.
Lakini hiyo certificate unaweza tafuta nayo kazi.
Hakuna mahali nitaweza kupata hapa, labda niende Uganda.
Atakusaidia.
Certificate ya form 6 huwezi tafuta nayo kazi.
Hapa Kenya haiwezi.
Ai, inafanya.
Si umsaidie labda.
Nisaidie sasa we kama daktari.
Unataka kutafuta nayo kazi gani?
Nataka kutafuta nayo kazi ya kuosha choo.
Kazi gani sasa utafanya nayo? Nataka afadhali tuuze scrap basi. Unajua scrap iko na pesa.
Uko na pesa lakini haulipwi.
Ndio maana anakuja kukuachia certificate.
Kuosha choo wapi, nchi gani?
Nataka kwenda Saudi.
Oh, unataka kwenda Saudi Arabia.
Saudi Arabia.
Sasa inabidi utafute basi kitambulisho ya Uganda. Juu certificate ya Uganda inaenda na
Hakuniachia hiyo certificate unless tuende tutafute mahali anaishi tumuombe hiyo certificate.
Saudi Arabia, waende na certificate.
Na hiyo ID.
So uko na kitambulisho ya Kenya?
Niko na kitambulisho ya Kenya.
Ehe, wewe John atakusaidia kutafuta agent. Tafuta agent uchukue passport, nitakusaidia utaenda.
Asante, asante.
Na utapata kazi mzuri.
Asante, asante.
Alafu watoto naona mambo inawaendea mbaya sana.
Watoto mwingine ako college, hata school fees imesindikana. Mwingine ako second, ninaona kama amefukuzwa, amekaa tu kwa nyumba na baba yake alikuwa na rent na hata land, hakuna mtu wa kurentisha hizo nyumba. Zimekaa tu hapo.
Siuze ng'ombe moja?
Hapana, ni za wadogo, mwenye ako CBC na mwenye ako baby class. Sasa hao nao nitauza nini nikiuzia hao wakubwa?
Hiyo mambo si ya kawaida. Unajua shida inatoka wapi? Hata hii vitu ya scrap yote hujui mahali inatoka. Wewe unaona ni vitu ya kawaida.
Mi naona kama ni uchawi na uganga iko ndani.
Sio uchawi. Ni wazazi.
Ni wasasi.
Wazazi yako wako wapi?
Sasa tutafanyaje mambo ya wazazi?
Wazazi wako wapi anauliza.
Wazazi wangu walikufa.
Shida iko hapo. Hukuenda matanga.
Ah, matanga ya mama nilienda, ya baba ndio nilikuwa Saudi.
Ina sasa.
Shida iko kwa wazazi, inafaa utafute kitu. Huku mnaitanga namna gani?
Budubamboko hapa.
Unaelewa venye namaanisha?
Budubamboko mahali kiboko zinachezeanga mziki.
Enda ufanye hivyo hiyo kimila.
Zinacheza zinacheza.
Uombe msamaha. Kuna shida.
Enda ufanye hivi.
Kuna shida uende.
Nifanye hivi.
Hivi.
Uende ufanye hiyo.
Unafanya aje?
Nafanya hivi.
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 Hiyo sielewi vizuri lakini naonyesha ni hivyo.
Mimi na yeye tunaelewa tu.
Vile utaenda utafute ng'ombe hata kama ni hii moja, uende umalize hiyo kimila.
Asante.
Mambo yake yanaenda kunyoroka.
Aya.
Kando na hiyo pia watoto ni mambo ya kifamilia. Naonyeshwa tu ni familia familia. Nyanya yako pia aliwacha mambo fulani, aliropoka mambo fulani, amukufuatilia.
Nakumbuka hiyo maneno.
Kuna mambo aliongea, hamjawahi suluhisha mpaka saa hii. Vitu vingine si ya kupuuza.
Na vitu vingine si uchawi.
Unajua kuna matanga yanaweza kuwa mahali mtu aseme usihudhurie, na ukihudhuria utapata shida kwa njia.
Si ndio?
Hiyo kitu John hujaiona. Watu wanaenda matanga na wanakufia wote kwa barabara.
Lakini niulize, hii maneno yenye inanizunguka hii si ni kumaanisha yule nyanyangu mwenye alizaa baba venye alitolea mama yangu hivi akamuonyesha hiyo kitu.
Suruali akamrushia nguo nyuma.
Sasa ndiposa hii maneno inaniandama. Sasa daktari, ninataka unisaidie.
Hiyo sasa hiyo hamjawahi suluhisha hiyo. Ng'ang'ana tafadhali.
Asante.
Tafuta ng'ombe moja. Unaona unaweza jitolea utoe ng'ombe moja kama hii, msuluhishe mambo ya kimila. Within one year ukuwe na ng'ombe 10. Kuliko ukatalia hii moja, uendelee kujifinya finya tu namna hii. Hii moja hii.
Na pasta hawezi fanya hiyo kazi.
Si ungeenda huko kuliko kuniita.
Sawa sawa sawa.
Mbona pasta ameshinda? Sipo umesema pasta ameshindwa na waganga wameshindwa.
Sasa ninaona wewe unisaidie kwa kila jambo. Nashukuru.
Kama ni kanisani pia, hata mimi ni Mkristo, mimi si mganga by the way.
Ama enda tu kanisani.
Mimi si kanisani. Hata mimi naenda kanisani. Lakini kuna mambo mengine pastor hatakwambia. Atakwambia panda mbegu hiyo inaenda wapi?
Panda mbegu. Naenda tu madhabahuni.
Madhabahuni na si hata madhabahuni. Madhabahuni ni kidogo, lakini hiyo inaenda kwa akaunti yake. Ama inaenda kusomesha watoto wake. Wewe uchakamilisha ile vitu na kutabiria. Hii mambo huwezi ambiwa hata kanisani.
Sawa sawa.
Pastor hata kwambia enda fanya hii kimila. Naona atasema ni kama kanisa haifanyi ya atakuombea.
Haifanyi kazi.
Wewe uendelee kuumia ndio uendelee kumsupport. Fungu la 10 sada ya naimba tu mbegu fungu la 10.
By the way, kwa kanisani kama upande ulipi fungu la kumi hata unaweza fukuzwa kanisani. Mimi nimeshuhudia kuna watu wamefukuzwa kanisani. Hawatoi, wako tu. Mpaka wanaanza kulalamika, hii sadaka hii pastor sasa tugawie. Utakaa kwa hiyo kanisa, utafukuzwa.
Hauwezi.
So sometimes mambo mengine lazima ushughulike. Naambianga watu wangu hata kanisani ikikuwa tu kila siku ni kwa pastor, niombee, niombee pastor, sijui mzee wangu tumepigana usiku yote, sijui pastor watoto, sijui pastor atachoka na wewe dada yangu, atakufukuza kabisa.
Amen.
Jitengeneze, enda kanisani sasa, ukuwe ni kushukuru Mungu sasa kabisa.
Sawa, nimesikia daktari.
Hata pastor wengi wamejitengeneza, sijui makanisani pia wanapigwa vita. Nimeshuhudia vita kanisani, watu wakishikana manguo kwa madhabahu. So jitengeneze, tengeneza mambo ya nyumbani, enda kanisani ushukuru Mungu, useme good news.
Mungu.
Unajua neno la Mungu ni good news. Ukienda hapo na hakuna good news, utaendelea kuomba hapo. Lazima chenye unaomba uone inafaulu. Wewe unatafutanga mtoto umepata, hiyo ni good news. Utaendelea kushukuru Mungu.
Mungu.
Unataka watoto wasome, wamesoma, wamefaulu, good news. Sasa unaenda kanisani, watoto wameanguka mtihani, hakuna kitu unapata, scrap unaibiwa, magonjwa yamekuweka chini. Unaenda kanisani au good news itakuwa ni nini sasa? Hiyo neno itakuwa ni good news.
Hapo nimesikia daktari.
So ukitengeneza mahali haimaanishi ati kimila na hii mambo ya ndio nasema mimi ni daktari. Ile vitu natumia si uchawi ama uganga. Mimi natumia miti. Miti si iliumbwa na Mungu.
Tena miti ni dawa.
Miti ni dawa. Ndio hiyo sasa. Ile unaweza fanya 1 2 3 unatumia useme ng'ombe. Sio uchawi. Ukipea wasasi mambo ya kimila. Unajua kimila sisi ni Waafrika. Hata wazungu wako na kimila yao. Hata ukienda Saudi Arabia utapata kimila ya huko. Na usifuate ya huko. Ukifuata ya huko utaangamia. Kuna wasichana wanatoka hapa wanaenda kufanya huko mambo yenye haiwahusu. Unaweza for example, unajua mtu mchawi duniani ni Mwarabu. Fika huko unaanza ambiwa lisha nyoka. Unafanya nini ingine? Kunywesha hiyo nyoka.
Osha maiti.
Kunywesha hiyo, uoshe nyoka na uinyweshe uji ama chakula. Ama wengine hata wanakwambia ukifika huko uko na nyonyo mkubwa, wanakwambia nyonyesha hiyo nyoka. Ukinyonyesha nyoka matiti yako, utakuwa na uzima.
Hapana.
Wengi wanafika hapa Kenya wanakufa ama wanakonjeka mpaka hata kuna mwingine nilienda kutembelea hapa Uthiru. Dadangu ukimwangalia maisha yake si mzuri.
Lakini naamini yangu itakuwa mzuri daktari.
Kimila ni yako, fanya kimila yako. Kimila ya Waarabu achana nayo. Ukiambiwa nyonyesha nyoka, mwambie hiyo kazi wache ikae. Achana nayo. Afadhali urudi ke?
Afadhali nirudi Kenya.
Tunatafuta pesa itusaidie, sio utafute ikuue. Naambia John, ukipata mtu kama unaona kuna kitu unalazimishwa yenye haikuhusu, achana nayo.
Asante.
So wenda kusaidia, utaenda na utaenda mahali pazuri. Watoto watasoma, lakini kimila nayo kamilisha.
Amin. Asante.
Juu naonyeshwa hapa, unaweza sikiza we mwenyewe. Kimila inakuandama. Nasikia nyanya mahali aka hajapumzika analia.
Nimesikia. Hajapumzika. Analia. Na mimi niliitwa dada yake.
Ndio hiyo sasa inakuandama. Watoto watafaulu. Ukifanya hivyo hata next year mambo yanaenda kuchange. You never know. Nataka ukirudi usimamishe korofa hapa.
Sasa
Ukuwe na ng'ombe mzuri, si ng'ombe moja. Lazima ujitolee.
naweza badilisha hii jina nisiitwe dada yake tena.
Na ID yako inasemaje?
ID yangu inasema hiyo jina ya dada yake.
Sasa ukibadilisha na ilishatajwa, unajua hiyo jina wangekunyima hata unge survive.
Oh.
Mtoto akisaliwa kuna jina inalazimishwanga upewe. Huku nyinyi mnaelewa hii maneno.
Asante. Nimesikia daktari.
Kuna kitu ningependa kusaidiwa kwa haraka tu.
Kitu yenye ningependa kusaidiwa, wakati wowote nashinda nikikosa sukari kwa hiyo nyumba. Na mimi wajomba zangu wanalima miwa. Sasa wakati mimi ninawaambia sukari imeisha, wananiambia hata huku pia nianze kulima miwa. Sasa ninajiuliza nitakuwaje wajomba zangu wanalima sukari miwa na mimi nakosa sukari. Hata saa hii sijakunywa breakfast.
Kwa ajili ya sukari.
Unataka wakusaidia ama unataka nini?
Nataka wanisaidie at least hata na mimi pia niweze kukunywa chai kila siku.
Na saa hii ni saa 4:30.
Saa hii ni saa 4:30 sijakunywa chai.
Na 32 eh.
Sasa jaribu daktari kutingisha hao majomba zangu waweze hata na mimi kuletanga sukari hata kama ni gunia moja.
Yaani
Juu huku hatuwezi lima sukari.
Unaona sometimes hata Mswahili alisema mtegemea cha nduguye.
Kufa maskini.
Mimi nimekuambia mahali shida inatokea. Ukifanya hii hata wenyewe watakuja kukuomba msaada. Unasikia? Sio kila siku tu, oh, nisaidie, nisaidie. Unajua afadhali mtu mwenye anakufunza kutoa samaki kwa maji kuliko mwenye anakupea samaki juu hata kupea kila siku. Unaona? Hata akikupea sukari gunia, dada yangu, si itaisha? Ama hiyo sukari tena utauza upeleke shule ulipie watoto.
Itaisha yenyewe.
Hiyo sukari tena utauza ufanyie mambo mengine. Utauza tena ununue nguo. Si afadhali mwenye anakuambia enda hii njia na ufaulu.
Asante.
Na wakuombe msaada siku moja na watakuomba msaada. Unaona ukifaulu hivyo utaona kila siku wanakupigia hata simu. Niko sure hata mwaka inaweza isha bila kukupigia. Juu wanajua hauna. Unajua kama hauna unatengwa. Na nimekuibia si?
Siri.
Usitegemee kuomba mtu ausaidizi hata kama ni mtoto wako. Unless ni mtoto wako, by the way, mtoto wake inaruhusiwa. Lakini dada, ndugu, wazazi ukishashika ID nafaa ujitegemee. Wewe ndiye nafaa uwasaidie.
Mzazi akutegemee.
Mzazi anitegemee.
Mzazi akutegemee. Wewe ndio uwasaidie. No, wazazi hawako na watoto ndio hawa wanakutegemea.
Sasa ananitegemea.
Wewe inafaa usaidie hawa watoto ndio wakusaidie. Watoto wako hawatakuacha. Usiache. Najua watoto wakienda hivyo, wasipofaulu, mambo itarudi tu kama yako na wazazi wako. Unaona? Utakuja kukosana bure. Oh, watoto hawanisaidii na watoto hawajafaulu. Unalazimisha mtoto akusaidie na hajafaulu kweli. Mtu amelala njaa. Utamlazimisha akutumie sukari itoke wapi? Msaidie afaulu, atakusaidia.
Acha nitie bidii.
Kando na hiyo wewe pia utafaulu wewe mwenyewe. Bado uko na nguvu. Wewe hata hujafikisha 30 years ama uko na ngapi?
Mimi ni mzee, niko na miaka 40.
Aya, 40 kweli. Uko yani unakula nini huku unakaa?
Unajua wanawake wembamba ndio wako kwa nafasi. Wachana na hao wanono.
Hata unaweza kimbia 100 meters hapo.
Kabisa. Hata uji ukileta vikombe 3 sisi tunamaliza.
Haya.
Hebu jaribu kukimbia tuone.
Hatukunywi moja.
Unaweza kimbia.
Ni vyenye nimefunga leso.
Oh. Saudia hata ukienda utakaribishwa vizuri.
Asante.
Utakaribishwa, wanaweza tumepata Mwafrika yani very strong. Wanapenda watu wachapa kazi na ikusaidie.
Asante.
Sasa nataka niende nikufanyie mambo mawili matatu kwa nyumba. Alafu nikwambie vile utafanya hii ng'ombe na mambo mengine. Ujinyime hii moja na ufaulu.
Sawa.
Uko na ng'ombe ngapi?
Niko na ng'ombe 3.
Peana moja peke yake.
Nimewapatia hiyo.
Hii moja hii.
Hii moja.
Hii moja itafungua maneno. Na uko na diary kwa nyumba? Enda andika mahali. Mambo yatakuja, utanipigia simu sema daktari kuja ukunywe soda. Kwa hali yenye uko dada, sitakuomba hata fare. Hiyo nimejitolea free. Lakini najua ukifaulu utanibaia hata shati nivae ama sukari nipelekee wajukuu wangu.
Sawa.
Twende kwa nyumba.
Kuja na kamera?
Twende, kamera acha ibaki. Acha nimsaidie.
Sawa. Acha msaidie tu, ako na roho safi.
Sasa.